Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Upande wetu kila mmoja ameona mchezo ulivyokuwa, kila mmoja ameona namna ambavyo tumepambana. Ni matokeo ya mpira tu ambayo yameamua Simba siende nusu finali, lakini tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali, tulikuwa na huo ubora wa kucheza dhidi ya nusu finali. Tumecheza na bingwa mtetezi, tumecheza na bingwa ambaye ni Wydad Casablanca, lakini kila mmoja ameona ni kwa namna gani tuliweza kumdhibiti na tuliweza kuwa bora. Ni basi tu mikwaju ya penati ndio imeamua matokeo. Sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu sana, lakini tuna cha kujifunza. Kama tungetolewa hatua ya makundi, pengine tungekaa kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kutolewa hatua ya robo finali kama Simba tunajivunia kidogo, lakini kubwa kabisa ninachukua kama somo kuangalia ni wapi tuboreshe zaidi tuweze kwenda hatua inayofuata.
Ahmed, mmeenda mwaka huu mmeenda kwenye uwanja wa Mohamed wa tano mara mbili. Mmecheza na Raja pale na mkacheza na Wydad pale. Na ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafujo kweli kweli, wanashangilia mwanzo mwisho. Mmejifunza nini kwa ambao umepata nafasi ya kuona kwa timu zote mbili?
Walishangilia kama kawaida yao, lakini kuna muda walinyamaza wakatulia kama wanaomboleza, wakawa kama wako msibani, kwa sababu ilifika muda wao wenyewe vile vile wakawa hawana matumaini tena na mchezo, wakawa hawana matumaini tena ya kufuzu. Tulikuwa bora sana hasa dakika za mwishoni, kwa hiyo hata kushangilia, kuimba hawakuweza kufanya tena. Kitu pekee ambacho waliweza kufanya ni kuwasha mwanga wa tochi tu kwa ajili ya kuwadisabu wachezaji wetu, lakini hakuna jingine ambalo waliweza kufanya hapa. Waliugeuza uwanja Mohamed wa tano kuwa msikiti, wakatumia muda mwingi kuomba na kusali, hawakuweza tena kushangilia. Ni kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo tulikuwa nayo. Simba tunaamini ya kwamba kama sio mpira wa miguu kuwa na matokeo katili, hii leo tungekuwa nusu finali. Tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali.
Ahmed, baada ya mchezo kutamatika na isivyo bahati hamjakwenda hatua ya nusu, nini mmezungumza na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuhakikisha mnarudisha ile morali yao na akili zinakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo inaendelea?
Kwanza tumewapongeza, wamepambana sana wachezaji wetu. Tuliwaambia mechi hii pamoja na ufundi wote wa mwalimu, lakini kinachokwenda kuamua matokeo ni ari ya kupambana. Alipo mchezaji wa Wydad na mpira, lazima mchezaji wa Simba afike hapo kwa ajili ya kwenda kupress, na wakafanya hivyo. Walikimbia kwa dakika 90, Wydad hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tumewapongeza nyota wetu, tumewambia kwamba pamoja na kuondolewa na hatujatimiza malengo, lakini kama Simba tunalo jambo kubwa la kujivunia, na tulikuwa tunawaambia kwamba wasijisikie wanyonge kwa kushindwa kuipeleka Simba nusu finali. Tukawaambia kwamba Mamelodi Sundowns amefuzu kwenda hatua ya nusu finali msimu huu, lakini kabla hapo amecheza robo finali 4 na zote ametolewa ikiwemo nyumbani kwao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida timu kuishia kwenye hatua kama hii. Muhimu ni kutengeneza timu tena imara kutoka hapa kwenye robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo sisi tunawatambua wao kama mashujaa wetu. Tumewaambia wasijisikie unyonge, wajisikie fahari kubwa hapa ambako wamefika, na jukumu letu kama uongozi ni kuongeza chachu kwao ili wafanye vizuri mashindano yanayokuja.
Mmefunika ngo ya kimataifa sasa, mnarudi nyumbani. Ligi Kuu Tanzania Bara iko mbele yenu na mko pia kwenye hatua ya robo finali kunako kombe la Azam Sports. Nini malengo?
Tunarejea sasa kwenye michuano ya ndani, na focus yetu ni kuona kwamba katika michezo minne ambayo imesalia ya ligi kuu ya NBC tunashinda michezo yote, na katika kombe la shirikisho la Azam Sports vile vile tunashinda dhidi ya Azam na hatimaye kwenda finali. Bado nafasi ni kubwa na sisi tunaamini tunaweza tukafanya vizuri katika mechi ambazo zimesalia.
Ahmed, saa chache zimesalia kabla ya mtani kushuka dimbani. Nini cha kumwambia? Umtakie kila la heri labda kama Mtanzania.
Tuache wacheze.
Ahmed, tuzungumzie mchezo wa Azam FC ambao bila shaka ndio kituo kinachofuata.
Itakuwa mapema sana, tuache kwanza tulize akili. Najua lilotokea kule Morocco ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuache kwanza tupunge hewa ya Dar es Salaam. Tutazungumzia mchezo ni tarehe 6 na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 30. Kwa hiyo bado muda wa kuzungumzia yajayo upo mwingi.
Shukrani.
Asante.
Shukrani. Bye.
Tulikuwa tunaomba tuongee na Boko akasema aongei.
Nyoni shoot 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 ilo vibe la.
Sikilizane basi. Basi rudini nyuma kameramani tupate picha vizuri.
Kameramani tupate nyuma. Rudi nyuma. Familia itoke lakini.
Oya, mnatoana jasho. Pigeni picha muondoke, mnatoana jasho. Naomba nipigie. Picha moja kali. Pige picha.
Haya, picha ya mwaka hii.
Unaitakaje?
Yaani